Timu la Moba Sport limeifunga goli moja timu la Rome kwenye mchezo wao wa kufungua pambano la nyumbani lililoanza hapo Mei 19 katika uwanja wa kandanda Kinzungi mjini Moba Port. Timu sita ikiwemo Moba Sport, Rome, Renaissance, Visco, Nazi Sijagwa na Kaoze imejitokeza kuchezea kiasi cha franga ya Kongo milioni 1 kwa timu lile litakaloibuka ya kwanza. Nikizungumza na kochi wa timu la Moba Sport, kwanza alikuwa naye ya kusema.
Kwa match ya leo tunaganye mena haikuwa mu victoire nilipendelea mie. Sawa, victoire yangu gagner 3-0 ou 4-0. Mais Dieu merci, j'ai récupéré les 3 points. C'est tout.
Na unatuambia nini kwa mchezo ujao?
Mchezo ujao wasio na wasi, wafanatike wale yetu, match tutaganyia tuna match ya kufuata mpaka tutamaliza yote, si match hakuna match itapoteza, yote tutaganyia.
Hata hivyo, nahodha wa timu la Rome amekubali goli hilo huku akiahidi timu lake litafanya vyema kwa michezo ijayo.
Ni défaite na sisi tuliprépare juu ya kugagner mais tunashinda kuwina, njo vile matokeo tu ya football, mais match prochain tutajikaza tu tutafute tu hapa, njo objectif yetu ya hii compétition mpaka tubebe nani trophée.
Wakati akifungua rasmi michezo hiyo, administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kageni DJ aliitisha timu zote zinazoshiriki pambano hilo la nyumbani kuheshimu mikataba ya soka na kukubali matokeo ya michezo ya kandanda.
Nashukuru sana na tuko napatikana hapa tena kwa stade yetu ya Moba Port. Najua ya kwamba hii tournoi ambao tunalancer leo, tunakia lancer tournoi ni for play, donc ni à partir yenyu njo tutapata bale ba joueur nationaux kupitia mchezo wenu mnatuonesha. À partir yenyu tutapata bale ba joueur internationaux kupitia ile mchezo wenyewe kunaendelesha kucheza huko. Donc ni kutaka baambia nini? Kabumbu sio vita, kabumbu haiko makelele. Ndani ya kabumbu kuko match nul ubie kunakuwa le gagnant. Ni ile tu tucheze, tufurahishe kabumbu, tuoneshe ke ni mchezo ya basportif. Asante sana.
Muda mfupi nimehojiana na kiongozi wa timu la Moba Sport Bya Mungu, alisema timu lake lipo tayari kuwania fedha hiyo na kwamba michezo hiyo ni maandalizi ya timu hilo kwenye michezo ya mkoa mwezi Septemba unaokaribia.
Kwa sasa timu langu limeianza competition ambayo inaitwa tournoi, na kwa sasa wanapiga goli moja na matumaini kama ikombe lazima mimi nichukue.
Lazima uchukue kikombe. Ni mchezo gani ambao unachezewa hivi sasa?
Huu mchezo unaita tournoi au mchezo wa mzunguko wa mjini. Tunakamata timu sita ili zicheze zizungukane, wanachezea angalau kidogo hivi.
Kiasi gani cha pesa unadhani wanachezea?
Najua wanachezea milioni 1 wa makongomani kama vile 650 dolari.
Ni kina nani wamewekeza ili waweze kucheza hii michezo?
Yule ambaye anaelekeza hizo pesa anaitwa kina Hileri, ambaye anachezesha hizo pesa, anasema tutoa wa kwanza atachukua 500 makongomani.
Na wewe unadhani timu lako lipo tayari kwenda kuchukua hilo kombe?
Lazima timu langu lichukue, sababu nawaamini na lazima nawaza wewe mwenyewe wanajionea kwenye uwanja kama wanajitahidi zaidi.
Unatuambia nini kimichezo, timu lako limejipanga namna gani?
Inajipanga sawa, sababu wachezaji wameshaongezeka na wengi nje ambao watacheza timu kilipo ya pili, sio hao, wana wengine, yani timu iko sawa.
Tunashukuru sana.
Asante kiongozi.
Sina la ziada zidi ya hayo, na mimi ni hapo natimisha habari hiyo ya michezo. Naitwa Isidore Kashulo Kalombe nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.